Asifiwe. Sisi wote tunajua ya kwamba tupo katika mwaka ambao Bwana ameendelea kutupatia kibali kizuri, ambao ni mwaka wa matokeo makubwa na kustawi kimataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka wa matokeo makubwa na kustawi kimataifa. Tunatembea katika hii baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hii baraka ambayo tunayotembea nayo, nikwambie kwamba ujisalimishe kwa Bwana ili akuweke kwenye program ya wale ambao watakaoendelea, watakaopokea baraka katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe na mimi ujisalimishe. Katika kujisalimisha kwake, na yeye akuweke katika programu yake ya mwaka huu, kwa wale ambao atakaobariki, kwa wale ambao atakaolinda, kwa wale ambao atakaotetea, kwa wale ambao atakaokuwa pamoja na wao. Maana wewe ujisalimishe kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujisalimishe, mwambie mimi kama mimi sina lolote la kufanya. Mimi kama mimi sina lolote ambalo ninaweza kujiwezesha kama mimi. Ninajisalimisha kwako, ninajisalimisha kwa maana wewe ndio Bwana wa nyakati, wewe ndio Bwana wa majira, wewe ndio Bwana wa kila kitu. Najisalimisha kwako, na katika kujisalimisha kwako Bwana, na mimi miongoni mwa wale utakaobariki, miongoni mwa wale utakaolinda, miongoni mwa wale utakaotetea, na mimi Bwana niko hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kila kitu kinapangwa. Amen, amen. Ndio maana unakuta mwanadamu ana budget. Anafanya budget ya mwezi huu, budget ya mwaka wangu huu, budget sio nitafanya hivi, nitafanya hivi. Anaweka kila watu wake wa karibu, anaweka vitu vyake, anawaweka katika program ya mwaka, program ya mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana hawezi akakuweka katika program ya watu wake kama haukujisalimisha kwake. Sijui kama uko unanielewa. Sijui kama uko unanielewa. Mapepo na majini, shetani watu wake anasema hawa ni watu wangu kwa mwaka huu, hawa ni wa kwangu. Maana tayari wamejisalimisha kwake. Na Bwana lazima ajue hawa ndio wa kwangu, wamejisalimisha kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ajue ya kwamba hawa wamejisalimisha kwangu, wako kwenye program yangu, wako kwenye budget yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unakuta hata kile kitu unapokuwa umefanya, aidha uliandaa chakula, wakaja watu, wale watu hawako kwenye budget ya hicho chakula, tayari huwa unapata mashaka, unapata shida. Hao watu sikuwaweka. Maana kuna kitu ambacho unasikia, kuna kitu ambacho na watu wameingiaje, hawako kwenye program ya hii, hawako kwenye budget ya hii. Kumbe ili Bwana atimize alichokiahidi kwako, alichokiahidi kwangu, lazima wewe ujisalimishe kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kitu kiko kwenye msingi. Hata nyumba inaanza kwenye msingi. Kila jambo ni msingi. Msingi umeanzaje? Msingi wako ambao utakaoanza nao mwaka huu ndio ambao unaokupatia tumaini ya mwaka huu. Mwaka huu utakuaje? Mwaka huu utaendaje? Wewe ukoje? Ni msingi ulioweka. Ni msingi ulioweka. Wale ambao wameenda katika ulimwengu wa giza ili mwaka huu wafanikiwe au mambo yao yaende sawa. Hauwezi kupambana na wale kama wao hujajisalimisha kwa Bwana. Tayari wana nguvu isiyokuwa ya kawaida ambao wameenda kuichukua. Sasa wewe mwaka huu hauna lolote, haujajisalimisha kwa Bwana, utakuwa mgeni wa nani? Amen, amen. Kila jambo linaanza kwenye msingi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana neno la Bwana linasema kwamba mtafute Bwana maadamu angali anaweza kupatikana. Mwite wakati angali anaweza kaitika. Wewe ndio ujisalimishe kwa Bwana. Unajua kuna wengine ambao wao wanasema wanapokuwa wamepata shida, wanapokuwa wamepata mateso, ndio muda wa kusema ya kwamba wamtafute Bwana. Hapana, usimtafute Bwana wakati wa shida. Usimtafute Bwana kwa sababu unateseka. Bwana anatafuta wakati wowote. Wewe uwe kwenye furaha, uwe tajiri, uwe maskini, uwe mwenye pesa, jisalimishe kwa Bwana.
Amina, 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 amina.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiamua jambo, Mungu akiamua jambo na akipanga jambo, hakuna ambaye anaweza kulibadilisha. Mungu ataamua kama wewe umejisalimisha. Huyu amejisalimisha kwangu, acha na mimi Bwana nifanye kitu kwa ajili yake. Na akiamua ameamua, hakuna atakayebadilisha. Huu ndio muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Isaya sura yake ya 14. Tuangalie katika kitabu cha Isaya. Isaya sura yake ya 14 na mstari wake wa 27. Tutasimama ili tusome neno la Bwana. Isaya 14 na mstari wake wa 27 anasema hivi: kama Mwenyezi Mungu wa majeshi ameamua, nani atakayeweza kubadili uamuzi wake? Kama amepania kutoa adhabu, ni nani atakayempinga? Amen. Tutaketi. Hapa Isaya anasema ya kwamba sema kama Mwenyezi Mungu wa majeshi ameamua, nani atakayeweza kubadili lile aliloliamua? Kama Mungu ameamua, ni nani anaweza kubadili lile ambalo Mungu ameamua? Haleluya. Hapa kuna swali, kuna jambo la kiulizo hapa, anasema kwamba kama Mwenyezi Mungu ameamua, kama Mwenyezi Mungu wa majeshi ameamua, ni nani atakayebadili uamuzi wa Mungu? Nani anaweza kubadili uamuzi wa Mungu? Kuna alama ya juu. Ni nani? Ni nani anaweza kubadili uamuzi wa Mungu? Kama Mungu amesema huu ni mwaka wa matokeo makubwa ya kimataifa, ni mwaka wako wa mambo makubwa, wa mambo makubwa. Ameamua yeye, amesema yeye. Ni nani anaweza kubadilisha? Ni nani anaweza kubadilisha? Ni wajibu wako wewe na mimi wa kujisalimisha kwake. Tunapokuwa tumejisalimisha kwake, haijalishi ni mapepo, haijalishi ni majini, haijalishi ni waganga wa ukoo, watapanga chochote, hawawezi kubadili mpango wa Mungu kwa ajili yako na kile ambacho alichokiamua katika maisha yako. Sema amina kubwa. Haleluya. Kama amepania kutoa adhabu, haleluya, sema kama ameamua kutoa adhabu, adhabu ambayo amepania yeye kuitoa, nani anaweza kuzuia? Kama wewe hautajisalimisha kwa Bwana, kama wewe mwaka huu hautajisalimisha kwa Bwana, kuna vitu viwili, aidha adhabu, aidha mateso ya mwaka mzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kukubali mateso ya mwaka mzima au kukubali kujisalimisha kwa Bwana. Maana kama yeye ameamua, hakuna ambaye anaweza kuzuia. Yeye akiamua kutoa adhabu, ile adhabu hata ufanyeje, hakuna ambaye anaweza Ndio maana adhabu iliyotolewa kwa Kaini, hakuna yoyote aliyezuia ile adhabu. Hakuna yoyote aliyesimama kumtetea Kaini. Hakuna yoyote aliyesimama kumwombea Kaini, maana Bwana ameamua. Haleluya! Bwana akiamua kukubariki wewe, hata wote wafanye uchawi, hata waende wachukue machine sehemu yoyote walioichukua, hawataweza kubadili mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Ni wajibu wako wewe kujisalimisha tu kwa Bwana. Mwambie Bwana, najisalimisha kwako, nakaa kwako, najificha kwako, nimejitoa kwako, nimekaa kwako. Mimi si kitu, mimi siwezi kitu, mimi siwezi lolote, nimejisalimisha kwako.
Amena, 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 amena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo alipokuwa ameokoka akasema ya kwamba yale yote ambayo mimi niliyoyafanya kwa sasa hivi kwa sababu ya Injili nimejisalimisha kwa Bwana, yale yote kwangu naona kama mavi. Haleluya. Unapojisalimisha kwa Bwana, yale yote uliyoyaona kuwa faida kwako ambayo hayampendezi Bwana, wewe unayaona kama mavi, kwa sababu tayari umejisalimisha kwa Bwana. Na unapokuwa umejisalimisha kwa Bwana, wewe sio kitu tena, haujihesabu tena wewe kuwa kitu, haujihesabu tena kuwa kitu, kwa maana tayari kuna yule ambaye anayekuhesabu wewe, kuna yule ambaye anayekucontrol wewe, kuna yule ambaye anayefanya kitu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amena, amena.
Kubali tu kama vile Paulo alivyokubali. Paulo pamoja na umaarufu wote aliyokuwa nao, Paulo pamoja na nguvu na usomi aliyokuwa nao na elimu aliyokuwa nayo, lakini kwa sababu ya Injili akajisalimisha kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaangalia vitu vyao, kuna watu wanaangalia elimu yao, kuna watu wanaangalia level yao, kuna watu wanaangalia maisha yao, kuna watu wanaangalia umaarufu wao, lakini umaarufu wako hautakusaidia chochote. Bwana akiamua ule umaarufu uishi, ni sekondi moja anaumaliza, na hakuna ambaye anaweza kumzuia.
Amina.
Na ndio maana katika Zaburi anatuambia kwamba hakuna mtu awezaye kutoa fidia kwa ajili ya ndugu yake ili asione mauti. Hakuna mtu ambaye anaweza katoa pesa na kumwambia Bwana, tunatoa pesa fulani asife. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kuzuia chochote mbele za Mungu, na huwezi ukafanya chochote mbele za Mungu. Ndio maana nataka kukuambia, pamoja na umaarufu ulionao, pamoja na nguvu ulionayo, Bwana akiamua, Bwana akiamua, hakuna atakayezuia jambo lolote. Bwana akiamua, Bwana akiamua kifo kitakuja, Bwana akiamua baraka zitakuja, hakuna yeyote atakayezuia. Haijalishi wewe ni mganga wa aina gani, haijalishi wewe ni mchawi wa aina gani, ambao unasema ya kwamba mimi ni mchawi nikisimama na kwenye kijiji hiki unatetemeka, mimi ni mchawi nikisimama na nchi hii inatetemeka. Bwana akiamua uganga wako hauwezi kufanya chochote, maana bado kama ungali naroga Bwana hajaamua, bado kama unaroga Bwana hajaamua. Angali na kuachia nafasi ya kutubu, angali na kuachia nafasi ya kujisalimisha kwake. Akiamua uchawi wako hautafanya chochote, akiamua nguvu yako haitafanya chochote, akiamua pesa yako haitafanya chochote. Kuna watu wenye pesa wameenda India wakarudi ni mzigo, wakarudi ni mzigo ambao upo nyuma. Kuna watu wameenda popote wanasema mimi nina pesa, ninaweza nikafanya chochote. Pesa haiwezi kukusaidia, lakini ambaye anaweza kukusaidia ni Mungu peke yake, ambaye lazima ujisalimishe kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mmoja akaniambia, unajua apostle fulani hakupendi. Nikamwambia hivi, siwezi kumlazimisha mtu anipende. Kila mmoja na uchaguzi wake. Kama haunipendi siwezi kukulazimisha unipende.
Amina.
Amen, amen.
Amen.
Mimi siwezi kulazimisha unipende. Kwa maana nikukulazimisha utafanya unafiki kwangu. Hata kama utaonesha, lakini kwa sababu unipendi na unipendi, na mimi siwezi kulazimisha unipende. Oh, simpendi fulani, sawa, na sitakulazimisha unipende.
Haleluya. Haunipendi, lakini kuna yule aliyenipenda kabla hata wewe haujakuwepo, kabla hata mimi sijazaliwa, hata kabla sijakuwepo, kuna yule aliyenipenda, na kwa sababu alinipenda ndio maana akafanya nizaliwe, ndio maana akafanya niishi. Haleluya. Sasa siwezi kukulazimisha unipende. Hey, unajua fulani apendagi. Hey, unajua hata fulani ukifanya hivi, hey, unangazi. Siwezi kumlazimisha, lakini kuna kitu kitakachomlazimisha. Roho Mtakatifu atamlazimisha katika matokeo yatakayofanyika, katika vitu vitakavyotendeka, katika mambo yatakayotendeka, ataona. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Paulo akasema katika Wafilipi sura yake ya 3 na mstari wake wa 6 hadi mstari wa 8. Tuangalie katika ile Wafilipi. Sema kwa ajili ya Injili, kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya Injili Paulo akaona yale yote aliyokuwa anayafanya, yale yote aliyokuwa anayatenda kwake sasa kuwa ni mavi. Haleluya. Wafilipi sura yake ya 3 na mstari wake wa 6 nasema ya kwamba na nilikuwa na bidii sana hata nikilizulumu kanisa kuhusu uadilifu niliopatikana kwa kutii sheria, mimi nilikuwa bila hatia yoyote. Lakini hayo yote ambayo ningeweza kuyafikiria kuwa ni faida, nimeyaona kuwa ni hasara kwa ajili ya Kristo. Haleluya. 8. Naam, wala si hayo tu, ila naona kila kitu kuwa ni hasara tupu kwa ajili ya jambo bora zaidi, yaani kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Kwa ajili yake nimekubali kutupilia mbali kila kitu. Nimeyaona hayo yote kuwa ni taka, kuwa ni taka taka, ili nimpokee Kristo. Mupe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa bidii niliyafanya, kwa bidii ya nguvu za mwili, niliyafanya kwa bidii kwa nguvu ya kidunia, lakini yale yote nilipompokea Yesu, niliyaona kuwa takataka, niliyaona kuwa hayafai, niliyaona kuwa hayawezi, niliyaona kuwa hayanisaidii chochote, nimeyaona kuwa ni mavi kwangu. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Mwaka mzima 2024, mpendwa, yawezekana nafasi ya kwanza ilikuwa ni ya maisha yako. Hakumpa Yesu nafasi katika maisha yako, hakumpa Yesu nafasi katika kumtumikia, hakumpa Yesu nafasi katika kufanya kazi yake. Mpendwa, nataka kukuambia mwaka huu jisalimishe kwa Bwana. Mwambie Bwana, najisalimisha kwako, maana yale yote niliyoyaona kuwa ni faida kwangu, niliyokuwa yaona ya kwamba yananifaa kwangu, hayanisaidii kitu, nayaona kuwa takataka, nayaona kuwa ni mavi, naona kuwa hayafai katika maisha yangu. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba yatufaa nini? Yatufaa nini tupate vitu vya dunia yote na alafu tukose uzima wa milele? Yatufaa nini tupate vitu vya dunia, tupate vitu vya ulimwengu wote, lakini hiyo siku tukose uzima wa milele, tukose mbingu? Inafaa nini katika maisha yako? Pendwa, fanya bidii, chukua hatua, chukua hatua. Tuko mwanzo wa mwezi, tuko mwanzo wa mwezi na mwanzo wa mwaka. Chukua hatua ya kujisalimisha kwa Bwana. Mwambie Bwana, pesa ulinipa wewe, mke ulinipa wewe, mume ulinipa wewe, nyumba ulinipa wewe, gari ulinipa wewe, haiwezi ikanitenga na upendo wako, haiwezi ikanitenga na upendo wako. Na ndio maana Paulo akasema, ni nini kitakachonitenga na upendo wa Bwana? Je, ni njaa? Je, ni shida? Je, ni tatizo? Haiwezi kunitenga na upendo wa Bwana, kwa maana utakapojisalimisha kwa Bwana, kuna zaidi ya yale unayoyaona wewe, kuna zaidi ya yale unayoyaona wewe, kuna zaidi ya yale unayoyajua wewe, kuna zaidi ya yale ambayo unayoyaona wewe, kuna zaidi ya hayo. Haleluya! Ni marufuku kukata tamaa kama bado Bwana angali anafanya kitu juu ya maisha yako, kama bado Bwana angali anakupa pumzi hii ulionayo. Haleluya. Bado injini ingali inafanya nini? Injini bado ingali inatumika, injini bado ingali inatumika, ingali inafanya kazi. Jiko bado lingali linawaka. Jiko ni nini? Ile pumzi ulionayo. Siwezi kukata tamaa kwa sababu ya leo. Siwezi kukata tamaa kwa sababu ya jana. Siwezi kukata tamaa kwa sababu ya juzi, kwa maana ninajua nitakapojisalimisha kwa Bwana kuna zaidi ya yale niliyoyaona juzi, kuna zaidi ya yale ambayo niliyoyapata jana, kuna zaidi ya yale niliyopitia jana, kuna zaidi ya yale niliyoyaona juzi, kwa maana bado angali ananipa uhai. Najua kwamba baraka zangu ziko huko mbele. Haleluya. Unajua, na ili upokee vitu vikubwa lazima pia majaribu yawe makubwa. Hauwezi kupokea vitu vikubwa na kama hujapitia majaribu makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unataka upokee tu hivi, hakuna baraka bila kupita kwenye moto. Haipo. Mtu asikudanganye, hakuna baraka bila kupita kwenye moto. Tukiangalia, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni dhahabu. Sawa? Hii ni dhahabu. Ili iwe dhahabu ilipita kwenye moto. Ilitengenezwa ndio iwe dhahabu. Na ilipopita kwenye moto ikawa dhahabu. Ndio maana kila mtu anaitamani. Kila mtu atakutamani wakati ulipita kwenye moto. Kila mtu atakutamani wakati ulipita kwenye majaribu, wakati moto ulipita kwenye moto. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ujapopita kwenye moto lakini hautaunguza. Ujapopita kwenye maji mengi hayatawagharigisha nyinyi. Yale maji yatakuwepo, yale majaribu yatakuwepo, lakini ukijisalimisha kwa Bwana utatoka kuwa mshindi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina, amina.
Ili iwe dhahabu ilipita wapi?
Kwenye moto.
Na bila kupita kwenye moto sio dhahabu. Bila kupita kwenye moto sio nini? Mwambie jirani yako, mimi ni dhahabu. Mimi ni dhahabu inayong'aa. Mimi ni dhahabu inayong'aa. Lazima nipite kwenye moto. Majaribu yasikupunguzie mwendo. Majaribu yasikutoe kwenye imani yako. Majaribu yasikutoe kwa Kristo. Majaribu yasikutoe. Usiache kumtumikia Bwana. Usiache Biblia. Usiache maombi. Usiache kuimba. Usiache kumtumikia Bwana. Eti majaribu yamekuja. Ile ni wewe ni dhahabu. Haleluya.
Amina, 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 amina.
Hata kama utaona fulani amekununia, wewe nenda mbele.
Amina.
Anune mpaka atakapopasuka. Sio lazima kupende. Fulani sasa hivi anaduna na nuna, anune, si lazima akupende. Hawezi kumlazimisha. Mtu akiamua kukuchukia, hawezi kumlazimisha kupende. Kwa maana tayari ndani ya moyo wake ameshaingiza chuki. Ni Bwana ndiyo aingilie kati. Na ukitaka kujaribisha useme kwamba kupenda, utaleta shida. Haleluya. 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 Paulo anasema ya kwamba yale yote niliyaona kuwa sio kitu tena, niliyaona kuwa takataka. Niliona kuwa takataka. Majaribu yapo, hayapo kwa ajili ya miti, yapo kwa ajili ya watu. Ushaona mti unajaribiwa? Ushaona mti unajaribiwa? Ushawahi kuona wapi? Mti uko pale tu unastawi. Anayejaribiwa ni mti, ni mtu aliye na kitu. Kama una kitu, jaribu litakuja. Kama hauna kitu, nani akujaribu? Weka mti tu hapo, hata kama ukiwa na kivuli vipi, nani atagusa? Weka mti uliokuwa na matunda pale uone. Kila itwapo leo, wanafunzi wakitoka tu hapa lazima mti, lazima waimbaji wakitoka mti, lazima hata wainjilisti wakitoka mti wapate hembe. Hutapigwa, ni wainjilisti ni wachungaji watapata, wanataka wapate hembe. Haleluya. Haleluya. Wewe ujisalimisha tu. Na kama mtu atabaki anakusema, maana yake ni kusema anakuogopa. Anakuogopa ndio maana anakusema.
Lakini angekuwa hakuogopi, angekuwa anakuambililia. Lakini kwa sababu anakuogopa, ndio anakusema nyuma, kusema nje. Na kuogopa wewe ni tishio.
Amina.
Haleluya. Mwambie mimi ni tishio katika jina la Yesu Kristo.
Amina.